Now, a section of leaders has called for national unity, responsible leadership, and an end to tribal and divisive politics, emphasizing the need to focus on development and service delivery for all Kenyans. Speaking at a women's empowerment event in Mwingi West, hosted by MP Charles Nguna, the leaders urged a shift from political wrangles to people-centered progress. National Assembly Speaker Moses Wetangula stressed that leadership must rise above partisanship. He condemned tribal rhetoric, emphasizing that Kenya's diversity should be a unifying strength.
Rais anasema siasa ilikwisha tulipomaliza kura. Siasa ingine itakuja tukiingia kura ya 2027. Wakati huu tufanyie wananchi kazi. Ndio nawashukuru viongozi wenu. Wamekuwa State House, wamekaa na rais, wametoa orodha ya kazi ambazo zinatakikana serikali ifanye.
Huyo amepiga safari na kubwa, amekula vumbi, amekula vumbi. A former sitting deputy president of the Republic of Kenya amekula vumbi akielekea na kule Seku, mpaka macho inakuwa ya brown, mpaka nywele inakuwa ya brown.
Ati kwa sababu yeye anachukia Ruto kwa sababu alishindwa kazi na akaambiwa kaa kando. Ati anataka tumsaidie kuchukia rais. Wakamba mko tayari kusaidia Wamunyoro kuchukia rais?
Possible. Our kingpin Kalonzo Musyoka. The time is coming. Wakamba people, they are going to be tired not to be opposition people. Kwani Wakamba sisi ndio tuliomba tukwange watu wa